Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi naitwa Hussein Juma Misigaro, maarufu watu wengi sana wananifahamu kwa Ustadhi Misigaro. Ni tabibu wa tiba asili, bimaana natumia miti shamba, natibu maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Leo ndugu yenu nitawaelezeeni maradhi ya vidonda tumbo. Matatizo haya nayashughulikia sana tena sana, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanijalia ufahamu mpana sana katika tatizo hili la vidonda tumbo. Kwa mfano, nina sampuli aidha nina dozi 9 ambazo ninazotumia aidha nilizonazo za ufahamu wa kutibia vidonda tumbo. Lakini alhamdulillah, tangu nimeanza tiba ni dozi moja tu ndio naenda nayo mpaka sasa. Ina maana dozi ya pili mpaka ya tatu na kuendelea kwenye dozi ya 9 sijafikia. Na dozi zote hizi ni aina ya mchanganyiko wa miti shamba. Kwa hiyo sio tiba ya vidonge, hapana. Ni dawa ya mchanganyiko wa miti. Ni dawa ambayo ipo katika staili ya unga. Kwa nitakupa unga utatumia, na dawa hiyo pia huwa naitoa kwa muda wa siku 3, kwamba ndani ya siku 3 vidonda vya tumbo huna. Na haijalishi endapo kama utakuwa na vidonda tumbo kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, basi mimi sababu tiba nitakayokupa ni tiba ya siku 3, na kama sio ya siku 3 nitakupa tiba ya siku 7, na kama si siku 7 nitakupa tiba ya mwezi mzima. Lakini ni dozi hiyo hiyo moja, inategemeana na athari ulioweza kupata kwa vidonda tumbo. Lakini mfumo wa tiba, iwe ya siku 3, ya siku 7, iwe ya siku 30, basi tiba ni aina moja. Tofauti yake ni yale maandalizi, aidha formula ya tiba yenyewe ya vidonda tumbo. Niseme alhamdulillah, watu wengi sana wamekuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini napenda nitoe angalizo kwamba matatizo haya ambayo ninayoyashughulikia vidonda tumbo, si uje tu hivi hivi uniambie tu Misigaro ninasumbuliwa na vidonda tumbo, bali isipokuwa na kuomba na nakuomba sana utekeleze hili ninalokuomba, kwamba nenda hospitalini, fanyiwa vipimo. Ukishaambiwa una vidonda vya tumbo, basi ndipo mimi nitakapoweza kukupatia tiba hiyo ya mitishamba. Na mara nyingi huwa nikiwapa watu ushauri kwamba tiba asili ninayoifanya mimi mitishamba hii, mchanganyiko wa hii mitishamba, mara nyingi sana kabla sijakupa dawa hiyo ya vidonda tumbo, huwa kwanza naanzia dawa ya kukuflashi, kwa sababu maelekezo ambayo niliweza kuelekezwa na wazazi wangu, mtu ana kawaida moja, mtu anaweza akasumbuliwa na vidonda tumbo, lakini katika usumbuliwaji ambao anausumbuliwa yeye wa vidonda tumbo, unajikuta anataka nyingi sana tumboni, ana uchafu wa muda mrefu sana. Sasa ndipo pale ambapo watu wengi wananifika kwamba Misigaro, nimetumia dawa sana kwa dokta huyu, dokta huyu, dokta huyu. Hapana, kwamba haijalishi wingi wa madaktari ambao uliweza kutumia tiba zao, isipokuwa sasa mimi Misigaro formula ambayo nilionayo unakuja kuiona kwangu na kuipata kwangu, kwa sababu sijakupatia dawa ya vidonda vya tumbo. Kwanza naanza kukupa dawa ya kukuflashi kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo nikikupa dawa ya kukutoa ule uchafu, taka ya muda mwingi iliyoko ndani ya tumbo lako, basi ndio nakupa dawa ya siku 3, aidha ya siku 7, aidha ya mwezi mzima, kulingana na vidonda tumbo vilivyoweza kukuathiri. Kwa mfano, nilipozungumzia tiba ya maradhi ya vidonda tumbo kwamba mimi Ustadhi Misigaro dozi zake ninazo dozi za aina 9, na nikazungumza kwamba hizi 8 zote sijazigusa mpaka sasa hivi, natoa dozi moja tu. Na kwa nini sijazigusa? Ni kwa sababu sijapata mgonjwa kunilalamikia kwamba Ustadhi Misigaro, tiba ulionipa ya vidonda tumbo haijanisaidia. Kwa hiyo sijapata malalamiko hayo. Kwa hiyo ili niguse dozi ya pili aidha ya tatu na kuendelea, ni baada ya kupata mgonjwa kwamba nimpe tiba hiyo ya miti Ambayo naitoa aidha naenda nayo mpaka sasa ya vidonda tumbo, ili ni change nimbadilishie, ina maana lazima nipate malalamiko ya mgonjwa wangu kuto kufanikiwa kwa hii tiba ya awali ya vidonda tumbo. Nizungumzie hapa na niweke wazi hapa, ni kweli nipo hivyo. Kwa mfano, mimi nimeelekezwa na wazazi wangu namna ya kutibia vidonda tumbo kwa kutumia matembele. Matembele kama matembele watu wanatumia kama mboga. Matembele watu wanatumia kama mboga, lakini mimi natumia matembele kama tiba, sehemu ya tiba ya mwanadamu kuhusiana na vidonda vya tumbo. Kwa mfano, nikichukua matembele na nikachukua umuturuza, kuna dawa sisi kwetu tunaleta mti wa mturuza, kwa kilugha chetu kikabila chetu tunasema umuturuza, na nikachukua umusalasi, hii miti miwili nikichanganya na tembele, nikikupatia glasi tatu, kwamba asubuhi unakunywa moja, mchana unakunywa moja, jioni unakunywa moja, kwa muda wa siku 3 vidonda vya tumbo hauna. Kwa hiyo tosheka hapo na elewa hivyo na nisikilize hivyo ninavyokufahamisha. Lakini pia na tiba nyingine ya vidonda tumbo naelezea tu, lakini dawa ambazo sizitumii, lakini ni dawa ambazo zipo katika formula ya kutibia vidonda tumbo. Nina miti kama miti, kwa mfano kuna mti ambao si kwetu tunauita mkabala shamsi, ni mti huo unaitwa mkabala shamsi. Lakini pia kuna mti ambao unaitwa kabangajigi. Hii miti pia natumia matibabu ya kutibia vidonda tumbo. Kwa hiyo ni tiba nyingi sana, dozi za aina 9 ambaye mimi Ustadh Misigaro nazitoa, aidha nazitibia kwa vidonda vya tumbo, lakini nitazitoa endapo kama hii tiba ya awali ninayoifanya mpaka sasa mgonjwa akalalamikia Ustadh Misigaro bado sijapona. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanatoka mikoa mbalimbali wanafata dawa hiyo. Wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, msiwe na huzuni kwamba tutapataje tiba hiyo. Ni kwamba napenda nipaweke wazi hapa, tiba tunasafirisha. Nyinyi mlioko nje ya Tanzania, tiba tunasafirisha. Almuhimu, jambo muhimu sana kwamba mawasiliano, tuwasiliane vizuri, nipigie simu ambayo unanisikiliza kwa tatizo hilo la vidonda tumbo, yeye na vidonda vya tumbo ndio bye bye. Haraka sana tiba inakufikia. Kwa hiyo dawa tunasafirisha. Kwa nchi yoyote uliopo, basi hakikisha kwamba uwezekano wa kufikiwa na tiba yetu, aidha dawa zetu za vidonda tumbo, utafanikiwa. Kwa hiyo mimi napatikanika Buza Abiola. Ukifika pale Buza Abiola, nipigie namba za simu zifuatazo: 0719 87 88 30, ama namba yangu mimi ya Voda ni 0757 60 77 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.